Sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama jukwaa la KTN. Alhamisi ya leo tunaangazia swala zima la afya yako mtazamaji, na tunazungumzia virusi vya Marburg. Ni virusi ambavyo humu nchini ama katika taifa jirani la Tanzania tayari watu watano wameripotiwa kufariki. Je, hiyo inamaanisha nini kwa mataifa jirani hususan katika ukanda wa Afrika na vile vile Afrika Mashariki? Niko na wataalam hapa, Victor Ng'ani, mkuu wa huduma za kliniki kutoka Ruai Family Healthcare, na vile vile Profesa Julius Oyugi, daktari wa virusi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Naam, pengine kabla tuende mapumzikoni, sijui kama nilikuwa hapa ama nilikuwa pale, daktari,
Chochote.
Naam.
wanauliza je, inamaanisha kwamba pengine tunapojaribu kutafuta ule mtu wa kwanza ambaye alikuwa amepata virusi hivi vya Marburg, inamaanisha kwamba pengine yeye alikuwa ametangamana kwa njia moja ama nyingine, pengine na hawa popo ama hawa bats ambao tunasema ama hata tumbili, hawa wanyama ambao ni kundi la tumbili ama monkeys, tuweza tukasema hivyo?
Okay. Labda tukizungumzia yule mtu wa kwanza kabisa ambaye aliambukizwa, bila shaka kuna uwezekano kwamba alihusika kwa karibu na wanyama wa pori. Lakini kumbuka kwamba binadamu anaweza kumwambukiza mwenzake. Kwa hivyo unaweza sikia katika nchi ya Tanzania, yule mtu wa kwanza ambaye aligunduliwa na ugonjwa huu aliambukizwa na binadamu mwingine kutoka nchi nyingine ambayo pia alisafiri ama yenyewe alisafiri kwenda nchi ya mbali. Hivi sasa tuna ripoti kwamba watu hao walisafiri kutoka wapi ama walikuwa wametangamana na kina nani kutoka nchi gani. Lakini katika sehemu ambayo tunapata mrupuko mara ya kwanza, ambapo hakuna ile travel kutoka mahali pengine, ambapo hapakuwa na mtu yeyote ambaye ameambukizwa, bila shaka huwa kuna kutangamana kwa karibu na wanyama wa pori, wale tumbili na wale popo. Na pia kuna jambo ulikuwa umeulizia hapo awali kabla break kuhusu zile vaccines.
Naam.
Ni vizuri kama sisi wanabara la Afrika tuanze kufanya utafiti kutafuta zile vaccines, kwa maana Marburg sio tofauti sana na ugonjwa wa Ebola na sio tofauti. Hizi ni magonjwa ambayo sisi kama wanasayansi tunaweza tukatafuta vaccines tuzitengeneze, lakini haziathiri watu wa nje zaidi, kwa hivyo haipatiwi kipaumbele. Hatuna vaccine hivi sasa kwa maana Marburg haijapewa kipaumbele. Kipaumbele itapewa na nani? Sisi ambao tumeathirika pakubwa ndio lazima tuongoze utafiti kutafuta zile vaccines. Tuache kutegemea sana nchi za nje, kwa maana ukienda katika nchi hizo utapata kwamba utafiti zenyewe utapata ni wanasayansi wa Kenya. Hapa KEMRI zile utafiti ambazo tumefanya zikachangia vaccines na madawa ni nyingi mno. Najua profesa hapa nikitafuta jina lake katika utafiti ya vaccines, chanjo, na nitafute jina lake katika utafiti ya matibabu ni nyingi sana, lakini sisi wenyewe tuchukue zile rights za kutengeneza vaccines tuanze kuzitengeneza.
Yawezekana hilo Prof, pengine na pengine tujibu hilo, tueleze ni kwa nini sasa tumeanza kuona ni kama Marburg inakuja inavutiwa sana na mataifa barani Afrika. Sijui ni kwa nini, manake alivyotueleza iko na chimbuko lake hii Marburg na sio barani Afrika. Iweje, ni kwa nini sasa twaripoti Ghana, sasa kisa hiki tumeripoti hapa Tanzania?
Ukiangalia historia ya Marburg kuanzia mwaka wa 1967, hiyo ni mwaka wa kwanza vile tulieleza awali, mtu wa kwanza aliambukiza na hii ugonjwa wa Marburg pale Ujerumani. Hiyo ndio hiyo ndio outbreaks zingine za Marburg nyingi zimefanyika hapa Afrika. Kuna tumekuwa na watu wamepata hii ugonjwa South Africa, Angola, Ghana, nchi nyingi za wa Afrika.
Naam.
Na kwa nini hizi Marburg huwa inatokea Afrika na sio nchi za wazungu? Hata hiyo kesi ya kwanza vile tulieleza awali, wale wazungu walipata hii Marburg, walikuwa wamechukua monkeys kutoka Uganda, ndio walienda wakachinja huko. Hiyo harakati ya kuchinja monkeys wakaambukiza na hii virusi ya Marburg, haikutoka pale kwao. So hii Marburg iko hapa kwetu Afrika. Hata hapa Kenya tumesikia tumekuwa na Marburg mara mbili, 1980 na 1987 hapa hapa nchi Kenya. Na hizo cases zote zilikuwa watu walikuwa wameenda Mount Elgon. Kuna cave inaitwa Kitum Cave hapa Kenya. Kuna wazungu walienda kutembea huko wakati wa camping, wakapata ugonjwa, wakasambazwa, wakakuja na hospital wakakufa. Hiyo ni 1980.
Yule daktari pia alimtibu pia alipata hiyo ugonjwa. 1987 pia mzungu alienda huko the same area akapata Marburg pia akatibiwa na akakufa. Sasa tuko na hii Marburg na Ebola sana sana ni magonjwa zinapatikana Afrika. Na vile mwenzangu alisema inafaa tujipange kwa njia ya kutafuta chanjo. Nimefurahi sana kusikia nchi ya Kenya kwa sababu ya corona tunajenga vaccine manufacturing unit hii kwa hapa hapa Kenya.
Naam.
Hiyo itatupatia nafasi watu kama sisi ndio tunafanya utafiti, tufanye mbinu, tutafute chanjo ya vaccine ya magonjwa kama ya Marburg ama ya Ebola. Ukiangalia wenye wanatengeneza vaccine chanjo ni ukitengeneza unatafuta faida. Magonjwa kama Ebola ama Marburg inakuja tu mara moja na inapotea.
Haina faida kubwa.
Hakuna faida kubwa. Sasa ni jinsi zetu kama Waafrika
Naam. Naam.
tujipange, tutafute vaccine kikwetu, tuwe tayari hii Marburg ikitokea wakati ingine ama Ebola, tuko na vaccine, tuchazinga tayari.
Naam. Naam. Tushajikinga tayari.
Asilimia kubwa watu ambao wanahusika na utafiti ya chanjo ni Waafrika, lakini zile rights na zile mashine na zile funding zinatoka West.
Naam, bila shaka
Kwa hivyo naam, kidogo kidogo.
bado kuna ukandamizaji. Naam, pengine kati ya hivi visa vyote ambavyo tumekuwa tukiripoti, kama sijakosea, maafa saa hizi ndio yanaanza kuripotiwa, na ikizingatiwa kwamba haya ni maafa ya juu zaidi kuwahi kuripotiwa hapa Tanzania. Daktari, utanikosoa kama nimekosea. Pengine ni kwa nini? Inamaanisha bado kungali kunahitajika ufahamu zaidi, utafiti zaidi kuhusiana na hivi virusi, pengine hata vinapokuja basi inakuwa kama taifa, iwe ni wapi kokote kule barani Afrika, pengine watu tayari wamekushajipanga.
Bila shaka na tuseme kwamba hii ni sensitization, tusije tukalala sana kama nchi za Kiafrika, kwa maana ni kama masisho, tunakumbushwa kwamba ugonjwa bado upo. Hapo awali na nikichangia kidogo swala ambalo kumuuliza hapo awali, tulikuwa tunadhani kwamba ugonjwa huu hautapenya zaidi ya kilomita 500 kutoka Lake Victoria.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa nadhania kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa ambao hauendi hausambae, haiwezi kasambazwa zaidi ya 500 km kutoka Lake Victoria hadi mwaka 2004 ambapo ilitokea pale South Africa na Zimbabwe na Angola, ikajulikana kwamba ala, kumbe inaweza ikaenea zaidi ya hapo. Lakini ugonjwa ambao baada ya muda mfupi huwa mara nyingi inapotea. Ilivyojitokeza Tanzania mara ya kwanza inatukumbusha kwamba ugonjwa huu bado upo, ugonjwa ambao unaenea, na tujue kwamba magonjwa haya kila uchao zinabadilika.
Naam. Naam.
Huenda utafiti ukikamilika utapata kwamba kidogo ugonjwa huu labda imebadilika, sio kama vile corona, kwa maana corona inabadilika kwa haraka sana, lakini ugonjwa kama Marburg pia ina uwezekano wa kusambaa kwa njia tofauti ambayo hatujaziangalia.
Naam.
Basi tunapopata kesi kama hii tukumbushwe kwamba tujitahadhari.
Naam.
Naam.
Naam, pengine daktari, ninapogunduliwa kwamba nina hivi virusi, pengine nimezuiliwa kwa kile kipindi cha siku kati ya 2 na 21 ulivyosema, nikagunduliwa niko na hivi virusi, kwa bahati nzuri pengine nikapona. Inachukua muda upi kwa hivi virusi pengine kukaa mwilini na vile vile kumalizika, kuondolewa kwa wale ambao watakuwa na bahatika kupona?
Haijulikani ile siku utahakikisha virusi imepotea kwa mwili, lakini kuna watu wanapona, sio kila mtu amepata hizi virusi anakufa. Kuna percentage wale wanakufa na wengine wanapona, lakini saa zingine inategemea na mwili. Unajua watu vile wameumbwa, Mungu kila mtu ako na nafasi, ako na njia ya kupigana na ugonjwa kulingana na genetics, tunaita genetics, eh? Sasa inategemea na mtu, lakini kuna watu wamekaa naye wiki 3, mwaka, sio mwaka, wiki 4 hivi, wiki 5, mwili ikipigana na hiyo virusi na inamaliza virusi kwa mwili. Ile jambo ningependa kueleza ni njia gani tunatafuta hiyo virusi kwa mwili. Kuna wale wakishapona, dalili imepotea kabisa, sana sana wanaume. Tumegundua sperms inaweza kuwa na, unaweza pata hii virusi
Anakuwa kama carrier.
after a few weeks, bado unapata mtu ako na hizi virusi kwa Kwa inaitwa nini, chembechembe zake.
Chembe chembe zake. Kwa hivyo anaweza vibeba na aende akaambukizana.
Sasa njia moja tunasema mtu anaweza ambukiza mwingine, lakini sio efficient sana, ni through contact, mwili kwa mwili. Ukipatana mwanaume ako na hiyo ugonjwa, anabeba hizo virusi kwa chembe chembe za damu za sperms, anaweza transfer kwa mwanamke. So mtu kama mwanamume akipona inafaa akae kiasi, apimwe kwa muda mpaka hizo virusi imepotea kwa sperms ili asi nini transmit hizo virusi kwa mtu mwingine.
Jinsi pengine ya kuzika mtu pengine pale endapo sasa amefariki. Tuliona vile sarakasi zilikuja nyingi kuhusiana na corona, mfano twajua Ebola vile vile. Sijui kama Marburg hapa mtu anapofariki, anapopoteza maisha yake pengine inakuwaje pale Tanzania, sijui wanafanyaje sasa, ama wanazika tu kwa kawaida?
Sisi ile kwa corona tulikosea, kwa maana tulikuwa tunazika watu ambao hawangeweza kuambukiza mtu, kwa maana corona ilikuwa inaambukizwa kwa yale droplets, respiratory droplets. Lakini Marburg ni tofauti sana na corona na ni ndugu kabisa ya Ebola.
Naam.
Kwa hivyo hata mwili ambayo tayari imekufa bado inaweza kaambukiza mtu. Kwa hivyo ni muhimu sana mikakati ya kuzika ifuatiliwe na ifuatiliwe kwa karibu sana.
Naam.
Hili ni jambo la kutilia manani, tusije tukaeneza tuseme ugonjwa kwa kutotia manani, kutia masharti ambayo yamewekwa na wizara. Naam.
Naam, pengine ukigusia hilo utueleze ni kina nani wako katika hatari zaidi ya kupata virusi hivi. Tunafahamu kwamba corona kulikuwa na akina mama wajawazito, kulikuwa na wale wakongwe, wale wazee. Sijui hapa kwa Marburg inakuwaje ama ni kwa kila mmoja?
Marburg, vile tulieleza awali, mtu wa kwanza akipata haitegemei, haibagui.
Haibagui.
Unaweza kuwa mtoto, unaweza kuwa mtu rika katikati ama mzee, hakuna tofauti.
Naam.
Ukishapata mtu wa kwanza, wale wako hatarini sana kupata hiyo virusi na wafanyakazi wa hospitali. Hiyo ni group nyingine ya pili. Alafu ukitoka hapo ni familia ya wale wanafanya hospitali, kwa sababu vile nimeeleza, kuambukiza mtu ni kuwa contact with ile body fluids na yule mtu ameshika yule mgonjwa ama zile vitu amelalia.
Naam.
Na ukiwa mgonjwa kama mtu unafanya hospitali na ukaenda nyumbani pia unaweza ambukiza kwa familia yako. Sasa hawa ndio watu wanakuwa hatarini kupata hii ugonjwa. Healthcare workers sana sana.
Naam, sana sana wahudumu wa afya. Daktari, tunapomalizia malizia, pengine kama taifa, unadhani saa hizi tuko tayari, tumejiandaa iwapo kutaripotiwa kisa cha kwanza pengine pale mpakani ama humu nchini? Sijui kama tumejiandaa kama taifa.
Kujiandaa kiwango cha kufaa labda bado, lakini ni vizuri kwamba tumeanza. Na pia kuna maandalizi ambazo tunaweza tukafanya sisi kibinafsi kama raia.
Naam.
Ni zipi hizi? Kuhakikisha kwamba ile immune system yako iko sawa, upunguze vitu kama pombe excess, usivute sigara, ule lishe bora na uwe unafanya mazoezi ili kuboost immunity yako.
Naam.
Kwa maana wakati ambapo unapata na janga kama hili na ipate kwamba mwili yako iko na kinga ya kutosha, basi you are better able to deal with the disease kushinda wakati ambapo unajua wakati umelewa sana, hata kinga katika mwili inapungua, umevuta sigara sana, immunity goes down, vitu kama hivi ambavyo zitakupa changamoto. Unapata kwamba ukiambukizwa ugonjwa kama huu, basi huenda ukapata matokeo ambayo sio bora. Naam.
Tunapomalizia daktari, pengine kuna vyakula ambavyo mtu anaweza akakula, pengine atahadhari, ajenge pengine ile kinga yake ya mwili, pengine kuna kitu mtu anaweza akafanya pengine kwa sasa. Na pengine tunapomalizia, Kenya tumewahi kuripoti kisa ulivyotueleza, sijui kama saa hizi tumejiandaa iwapo tutaripoti kisa chochote cha kwanza
Swala ya kwanza ilikuwa kuna chakula mtu anakula kama kinga.
kama kinga. Maana sasa Hatuna chanjo. Tufanyeje jamani?
Najua hiyo swali ilikuwa sana wakati wa COVID, eh?
Tukae tu tukisubiri.
Na watu walikunywa vitu mingi sana, walijaribu kila kitu, eh?
Naam, naam. Walijaribu sana.
Lakini kwa hii ugonjwa ya Marburg, vile tulisema ukipata inakusonga, inapeleka wewe haraka sana.
Naam. Naam. Mhm.
So vile ukiwa mgonjwa, kitambo dalili itokee mpaka umefika saa hiyo unaanza kutoa damu kwa mwili, lazima uende upatikane huko hospitali, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa huko utaangaliwa na wataalamu wa hospitali, si ndio?
Mhm.
Lakini hakuna chakula tunaweza sema hizi chakula ukikula itakuwa unajikinga kupata hii virusi.
Mm. Mhm.
Hakuna ile kitu inafaa ufanye.
Mhm.
Kuna chakula ukikula ina boost immunity.
Mm.
Immunity inakusaidia kupigana na hizo virusi. Na hizo ni chakula za kawaida, mboga, matunda. Lakini vile nasema siwezi watu wasiseme ati profesa alisema enda ukule mboga na matunda ili ujikinge usipate hii magonjwa ya Marburg, eh?
Naam. Naam. Mhm.
Swali ya pili ilikuwa juu ya tuko tayari kupambana na hii ugonjwa ya Marburg.
Naam. Utayari. Mhm. Mhm. Mhm.
Nafikiri tuko tayari. Ni vile unajua vile hizi magonjwa zinakuja, mtu mmoja akipatikana ikiwa na hiyo ugonjwa, contact tracing, wale watu wamekuwa naye, hii nchi wakati wa corona tuliprove hiyo ilikuwa inafanya kazi sana, na hiyo ndio njia moja ya kuzuia watu wengine kupata magonjwa.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Mtu akipatikana na hii ugonjwa, mtu wa kwanza, serikali iko na njia mzuri sana kutafuta wale watu alikuwa naye karibu wenye wanaweza pia walikuwa wamepata hiyo ugonjwa.
Naam. Mhm. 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 Pengine kwa sekunde 30, vile Tanzania ilivyo kwa sasa, mashirika kama vile Shirika la Afya Duniani WHO, Wizara ya Afya humu nchini, majirani, wafanye nini ili kuhakikisha kwamba pengine tunadhibiti kuenea kwa virusi hivi kwa sekunde 30?
Tayari the World Health Organization wapo Tanzania.
Mhm.
Waliposikia hii maneno, kwanza ni sheria, hii ugonjwa ikipatikana nchi yoyote lazima itangazwe na shirika la WHO, ili kila mtu ajue wale wenye wanasafiri kwa hiyo nchi na wale nchi wako karibu na hiyo nchi pia wajue, na wale watu wako kwa hiyo nchi pia wajue.
Mhm.
Sasa wakati huyu mtu wa kwanza alitangazwa, wizara kama WHO walienda wakaenda huko wakaanza kuprovide technical support, na ukiangalia sana saa hii wame identify watu 161 wale walikuwa contact na mtu wa kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wale wagonjwa pia wamewekwa sehemu tofauti na
Wametengwa.
sasa ni jukumu yao kuhakikisha hii ugonjwa haijaenea kwa nchi zingine ama within the country.
Mm. Mhm. Asante sana. Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Profesa Julius Oyugi, ni daktari wa virusi, ukipenda virologist wa Mombo atasema hivyo, kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Asante sana kwa muda wako. Na mtazamaji, vile vile nimekuwa na Victor Ng'ani, ni mkuu wa huduma za kliniki kutoka RFH Ruai Family Healthcare. Asante sana daktari, na vile vile rambirambi zetu sana kwa niaba ya shirika la Standard Group.
Asante Cecilia.
Mola ilaze roho ya mamako mahali penye wema.
Asante.
Asante sana kwa muda wako. Naam, mtazamaji, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Kwa niaba ya kikosi kizima, niruhusu niwapishe wenzangu kwenye taarifa za KTN leo. Ni Maria Atoli na vile vile baadaye Zubeida Komi atakuwa anakuletea kipindi Kioo cha Hoja. Na kutakia utazamaji mwema, kwaheri.